أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Mada tunayoendelea nayo ama nukta tunayoendelea nayo ni vipi tutailinda familia na wale maadui wa familia. Nilizungumzia kwamba family au usra ni dharura ya kibinadamu na ni dharura ya kidini, na kila mfumo utakao kupuuza hakika hii, huo ni mfumo ambao utafikia kwenye matokeo ya kufeli, kwa sababu jamii ya mwanadamu katika dunia hii haiwezi kuendelea ikiwa familia haiko sawa au ina matatizo. Haya tunayoyaona leo ulimwenguni, tukianza katika ulimwengu wa maendeleo unaoitwa ulimwengu wa maendeleo wa kimagharibi, matatizo ya kimaadili, matatizo ya kisaikolojia. Unajua kuna tatizo kubwa sana leo ulimwenguni, watu watakaolifahamu sana. Watu wote wamemilikiwa na zombo za habari, na hizi zombo za habari si wahi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyuma yake wako wale wanaokontroli ulimwengu, wao ndio wanaotoa mwongozo kipi kioneshwe na kipi kisioneshwe. Sasa mara nyingi nyinyi taamalini miunena na utupa tabu. Mfano kama wewe leo ukasafiri ukaenda nje pambana, kama sisi tuko Uarabuni kule, fikira zao huona huku Afrika nzima ni mindule tu na ni watu hawavai nguo, wana fikira hizo, lakini utawalaumu wao ni media imewatengeneza hivyo, kwa sababu wewe kila ukija kuonesha Kenya utaonesha mwitu, tiga, nani. Ilitubidi baadhi ya wakati tuchukue picha za Nairobi tuende nazo, tuambie hii ni capital city yetu. Hii kama mna majumba makubwa kule, kwa sababu media imecreate Africa. Leo wewe ukitaja Afrika, sura inayohudhuria kwenye akili yako ni ile iliyotengenezwa na nini? Na media. Kisha wao wao wamekuja kutengeneza sura ya Ulaya na Europe. Wewe ukitaiwa Europe, sura inayokuhudhuria ni mazuri tu mambo, ni Jannatul Firdaus.
Lakini ndugu zangu, lau mutakwenda na rafiki yangu mmoja kijana cha hapa hapa katika wanafunzi wangu kwa wasomi wakubwa sasa hivi kwa Amerika, katika nini zake huwa azifuatilia hizi darasa za Ramadhani. Sasa juzi, mara nyingi yeye mimi katika saa 9 ya alfajiri, yani saa 9 usiku ama saa 10, wao ndio huwa hufuturu ama hufungua madhiri kule Amerika. Sasa mara nyingi mimi huwa niko mato na yeye huwa ndio amerudi kutoka kazini, time ile ndio huwa akisikiza darasa, na mara nyingi huwa twa communicate mimi na yeye kama ana maswali ama ana comment fulani. Sasa anaambia baada ya kusikiza yale matatizo ya familia, anaambia ustadhi, nitaka kukueleza kitu sasa. Hizi wewe usoma kwenye vitabu, mimi nitaka kukueleza ninayoyaona hapa Amerika. Anaambia kuna mahakama zimefunguliwa sasa hivi kule Amerika. Siku hizi katika mahakama kuna mahakama za ardhi, sijui kuna mahakama za nini. Sasa kule kuna mahakama za DNA waziita, za vijana wana haramu kwa lugha nyingine. Asema ukienda kwenye hiyo mahakama ya kutoka asubuhi mpaka jioni, wanawake foleni na wanaume foleni, na kila mwanamke atuze wanaume 10 watiziwe cheni, wameshtakiwa. Ataka kuyua baba wa kijana chake katika wale 10 nani, koti mthibitishie. Mfahamu sana haya maneno, si hayakuandikwa kwenye kitabu. Haya, anaambia hayo mimi huyaona kila siku hapa Amerika. Huya mwanamke na hana hajali utukuzie wanaume 10, ule na hawa, huyu nimefanya naye, huyu nimefanya naye, huyu nimefanya naye, lakini huyu kijana nilomzaa simuyui manani. Sasa kwa kuwa mara nyingi vijana namna hiyo hukosa haki za mababa, Amerika imefungua koti maalumu inaotumia hizi vitu siku hizi kupimwa, huitwa nini? Alhimdhu nawawi, Waarabu waita alhimdhu nawawi, wanaita DNA. Tukuliwa kijana akapima, koti kanena huyu ndiye baba. Ukapoa mwana. Nikumbusha zama za jahilia, kendo ukisoma katika Tarikhu Tabari, Sera Ibn Hisham, kitabu zote za sera utakuja kueleza, wakwambia ndoa kabla ya Uislamu katika Waarabu zama za jahilia zilikuwa kwa aina ngapi? 5, sijui ukizitaja. Moja katika ndoa zilikuwa kwenye jahilia ni huenda wanaume 5 au 6 au 10 wakamgilia mwanamke mmoja kwa mara moja. Haya maneno uko kwenye vitabu za sera. Kisha ule mwanamke akipata mimba sasa, kuna njia mbili za kumthibitisha ule kijana babake ni nani. Ima ule mwanamke mwenyewe hunena, huamkuliwa wale wanaume wote waliomgilia kisha kuzaliwa ule kijana, ule mwanamke akanena baba ni huyu, akiapenti ni huyu, ishakuwa nani? Ni yeye. Au huwetwa wazee, ndio hiyo DNA. Kuna baadhi ya wazee mahodari kufananisha, kumwangalia kisha wakamwangalia kama huyu kupete wewe. Hiyo DNA. Mwangalia ule kijana kisha kamwangalia ule baba wa kwanza, si pua iko, si pua yake wala nchi si zake. Sasa angalia mambo yaliyofanywa wakati wa jahilia. Leo kuna watu katika mujtamai wa Maka walikuwa wana mababa 5, wengine wana mababa 6, wengine wana baba 7. Leo imerudi tena ndani ya ulimwengu, lakini haya kwenye zombo za habari, kwenye zombo za habari wa Amerika watakuonesha wao ni very lovely people, yani mume sijui ufuatane na mkewe wapendana kweli, ile yote ni decoration. Haya, anaambia ustadhi kuelezee na lingine sasa. Anaambia siku hizi wanaume hii alikuwa akimsikiza ile fikra ya mwanamke kutoka kwenda kufanya kazi, akanambia Amerika sasa hivi mtindo wanaume kukimbilia kuya vijana, hawataki tena kufanya kazi. Angalia wanavyoyabadilisha wanaume hawafanyi tena kazi sasa. Kuna nyumba kadhaa ameniambia, na ni kesi ziko kotini, wao keti nyumbani, mwanamke ndio anafanya kazi.
Kwa nini? Nasema kwa sababu haki zimezowekwa za wanawake kwamba wewe muoa mwanamke na uende ukafanye kazi, yeye vijana umpe, kwa hivyo kila unachokituma wewe na yeye ni 50-50. Sasa wanaume wameona afadhali wao waketi nyumbani wasipasuke moyo, watakuwa akitumacho mwanamke sasa ndio 50-50. Tayari kesi ziko wapi? Ziko makotini. Kupokonywa chote alichokituma ule mwanamke, kaambiwa baba aliketi kuyea, kwa hivyo alikupa nafasi ya wewe kuna kufanya kazi. Sasa ukija ukiangalia haya ni zero point katika percentage matatizo yaliyoko Ulaya katika masala ya kubomoa nini familia, lakini wao wakituletea haya mambo hawatuoneshi yale maovu, hutuonesha ule uzuri wa nini wa bandia. Lakini wao leo huvuna haya matokeo hayai mapema. Sisi tumeanza yuzi na yana familia kufuata mitindo ya kizungu, matokeo yake yatarejee baada ya miaka 20 30, si mapema. Wao walianza katika karne ya 10 mwanzoni wa karne ya 19 huko na 18 walianza haki za binadamu na mwanamke apewe freedom na nini. Wamekuja sasa ndio wanaoyaona matokeo kama yale. Leo mtu anaoishi uzunguni, jambo la kuoa kwake ni jambo la mwisho katika maisha yake, na lao aweza kuishi bila ya kuoa, hana haja tena ya kuoa. Leo kwa hoja ya haki za wanawake na haki za vijana, mtu yoyote leo hako tayari kuzaa. Maanake badala ya kero la kuzaa na kuyea, una na hizo haki za kijana zikuendeme ni kukunyanyasa fuli moya kwa mwana uliomzaa. Hazani yangu moya huko Canada, mtoto wake alikuja akanambia baba, akamwambia baba, leo tumefundishwa kwa skuli kwamba kuwa shoga ni jambo la kawaida. Kuwa shoga ni jambo la kawaida, it's normal. Na tumefundishwa kwamba tukiwaona wenzetu wameamua kuwa mashoga tuwachukulie ni kama sisi. Ule akamwambia mwane kwamba sisi kidini yetu sivyo hivyo. Sasa angalia, ataka sasa kunini kutia katika fikra ya kijana mafahimu za nini za Kiislamu. Kule aambiwa nini? Mtoto alipokwenda skuli siku ya pili akamchallenge mwalimu wake. Siku ya tatu jamaa akaja akatukuliwa na polisi, akahujiwa, wewe umemwambia kijana maneno haya? Ndio. Hapa katika hii nchi huruhusiwi kufanya mambo haya, na kama wataka Uislamu rudi kwenu. Hapa ukiwa ni mwananchi, huyu ana uraia wa Canada sasa hivi, na uraia wa Canada ni lazima akubali nini? Ushoga, na ni kitu cha kawaida. Hivi ndivyo hali ilivyo, na haya machache, na mkiyataka makubwa pateni wale wamezogura huku, wamezokwenda kuishi kule, warudi wawaelezee zile zituko zilizoko kule. Msiangalie yale majumba marefu wala yale magari, angaliani leo mzungu si mwanadamu tena, ni hayawani, kwa kiasi ambacho kwamba leo mpaka mtu aweza kumuingilia mamake, mtu aweza kumuingilia ukhti yake, mtu aweza kulala na binti yake. Huo ni ubinadamu tena ukifika stage hiyo? Na kwambia it's my right, ni haki zangu hizi. Hawa ndio wamezokuja kuzibomoa familia. Na jana niliwasomea ukomunisti wasemaje, capitalism pia, au wanavyoita almadrasa arrasmalia au secularism alilmania. Hii ni hata katiba yetu ya Kenya leo, na wengi katika serikali za nchi wafuata mifumo hii. Hao walikuja na msamiati secularism, tenganisha dini na maisha.
Tenganisha Mungu na maisha yetu. Na ule usemi maarufu unenao, cha Allah ni cha Allah na cha Kaisara ni cha ma kana lillahi fahuwa lillah wa ma kana liqaisara fahuwa liqaisara. Wakamtengamanisha. Sasa wajua maana kumtengamanisha Mungu na maisha? Si siasa tu. Huku sisi tukietewa uwetewa kwenye siasa, lakini ilmania kihakika, secularism yataka Mungu aondoshwe katika maisha. Maisha ni yapi? Ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kimalezi. Zote ondosha dini. Dini kwa mtazamo wa secularism ni personal relation ya mtu binafsi na Mola wake, basi ubinafsi kwao ndio dini kwa hiyo. Lakini katika education usituetee dini, katika politics usituetee dini, katika economic usituetee nini dini, katika manyanja zote za maisha, wala values za kidini zisipatikane. Na kuiondosha dini katika maisha ni kuiondosha familia katika maisha. Kuiondosha dini katika maisha, matokeo yake ni kuua malezi na ya kidini na values za kidini. Na family ikikosa dini, ikikosa values za kidini, hakuna family, ni kakwa. Family zetu hupekeshwa na dini na mila na nini na desturi. Family si chombo kimeundwa kama simu, kila wakati utakiunda utakavyo wewe kulingana na mahitaji ya wakati. Family si gari kwamba laundwa kulingana na maendeleo ya teknolojia, mara laweza kuwa refu, mara laweza kuwa fupi, mara laweza kuwa kadhaa. Family ni kitu kimethubutu, huwezi kukibadilisha katika misingi yake, huwezi kusema, kwa sababu secularism ndio imekuja ikamtoa mwanamke kwenye familia. Secularism iliyomtenga Mungu ndio ile ikaja ikatuambia hakuna arrijalu qawwamuna ala nisa. Ni secularism iliyotufikisha hapa. Kwa hivyo kila mtu simandia ule mzee mwenye kunena kitu antariki. Secularism ndio iliyokuja ikawa ikasema haki za watu. Hatupingi, msinifahamu makosa, hatuko dhidi ya haki za binadamu, hatuko dini, lakini hizi zinazoetwa na hawa wazungu si haki, ni upotevu. Ni upotevu. Ama mtu ana haki gani leo? Trump, angaliani nyinyi, mimi huambia maneno haya kila siku na sitochoka kuyarudia. Trump juzi alikuwa Saudia na kukaalikwa dola kadhaa za Arabuni zote zende kwenye kongamano la kumpokea nani? Trump Saudia. Amekwenda asema ataka kuhakikisha kuleta demokrasi na haki za binadamu katika Middle East. Jukwaa la kuzungumza haki za binadamu na demokrasia katika Middle East ni wapi? Saudia. Tajeza wenyewe. Hata uchaguzi wa mzee wa mtaa hakuna. Hakuna katiba, hakuna bunge. Katiba ni mfalme akiamka asubuhi akinena A imekuwa katiba, akisikilia mtana akinena A imekuwa katiba. Alinenalo kwa huropokwa hunena ya kweli ni katiba. Hao ndio huorganize meeting na kumpokea Trump, ya kwamba wao ndio watakuwa lile stepping stone, sio ya kusambaza demokrasi na haki za binadamu katika Middle East. Ugombee nani Saudi, ugombee nani Kuwait, ugombee nani Qatar, ugombee nani Mara, yani dola za kifalume zote. Wao hufanya mitingi wao, na mimi sitaki kuzungumza haya maneno kwa mirengo ya kimadhahabu. Wakati mitingi yaendelea Saudia ya Trump, Irani kuendelea uchaguzi wa rais wa 10 na ngapi? Sijui wa 10 na ni wangapi. Almuhimu, katika mitingi hiyo wao hunena wataka kupeka Irani nini? Demokrasia.
Ambao umri wa Saudia kutoka iundwe sasa ni miaka 110 na kitu. Umri wa Irani kutoka iundwe ni miaka 30 na kitu. Ishafanywa uchaguzi, nyinyi nyote mwakumbuka kumefanywa uchaguzi mara ngapi kubadilishwa rais? Rafsanjani, Khatami, Ahmadinejad, sio hawa ndio tunaona sisi Rouhani sasa ya. Na kesho kutangia ngine. Sasa huku kufanywa mitingi wataka kusambazwa demokrasia, na demokrasia itaka kupengwa huku ambapo wewe ufanya mitingi huku ufanya uchaguzi. Si demokrasia ni uchaguzi kwa mtazamo wao. Ndio ulimwengu wa wazungu wanavyotuhadaa. Wanapokuja kwetu kuuza sera zao, hawauzi zile sera za kihakika, watuuzia sera za kutunyanyasa na kutudidimiza na kutumaliza. Masonia hiki ni kigurupu ulimwenguni, kina nufudh kiasi kikubwa. Nchi nyingi zaendeshwa nyuma na watu hao hawa. Kuna mmoja katika wataalamu wao aitwa Mercator, 1922 21 1921. Huyu alitoa khutba, na hii khutba yake leo nitaisoma neno kwa neno, ni muhimu sana muisikize. Alitoa khutba mbele ya kongamano lao, huwa wakikutana kila mwaka, na mikutano yao mara nyingi huwa si ya dhahiri, hutangazwa baadaye, na ni watu maalumu ulimwenguni hapa, aweza kuwa Kenya huko, kila mahali ni mitajiri, na hawa ndio wanaokontroli ulimwengu mzima, inaitwa Masonia. Na ndio wale siku hizi usikia watu waabudu mashetani na nini. Hakuna kuabudu shetani, ile ni nguvu ya kiuchumi ya ulimwengu, na kila mwenye kampuni kubwa ulimwenguni mwenye senti huwa ni memba katika hiyo. Na hawa ndio uketi wakapanga siasa ya ulimwengu na uchumi wa ulimwengu. Na kuna baadhi ya Waarabu hualikwa, na kuna baadhi ya Waafrika hualikwa katika mitingi hiyo. Sasa sikizeni hotuba yake. Asema au khutubu kongamano, asema bughyata tafruqa baina alfardi wa usratihi, kwa lengo la kumwepua mtu na familia yake. Alaikum, lazima mpange mbinu hizi. Antanzi'u al-akhlaqa min ususiha, kwanza ondosheni hizi tabia nzuri, maadili zipigwe kwenye mizizi yake. Mkitaka kudestroy family, awafundisha hawa, mkitaka kudestroy family na kumtenganisha mtu na familia yake, alaikum an tanzi'u al-akhlaqa min ususiha, zipigeni akhlaqi katika misingi yake. Tutazipiga vipi katika misingi yake? Sasa vijana wasomi, napenda sana hizi zitu muzisikize, muzianalyze vizuri sana. Asema duniani weakness alionayo mwanadamu, kila mwanadamu ana weakness hii gani? Asema lianna nufusa tamilu, hizi nafsi za mwanadamu, inna nafsa la amaratun, ile aloinena Nabii Allah Yusuf kwamba jamaa, msinione mimi mmemkataa sana huyu Zulaikha, kuna na taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwanamke mzuri kama huyo kusimamia mbele shekhe, hakuna matezo, na ikawa kuwa tu shahwa yako iko sawa sawa, labda uwe mitambo iko na matatizo hapo, masala mengine, lakini ikiwa barobaro kila kitu chako kiko sawa, huyawahi wewe na hula kisawa sawa, uko kwenye nyumba ya kifalme, afya mzuri, chuma kimesimama mbele yako, mrembo wa sura, mrembo wa pambo, mrembo wa senti, utakacho utakupa. Maanake si masala tu ya shahwa pale, lao alikubali kumtia takalo ule Zulaikha, Nabii Allah Yusuf angalikuwa pale kwenye nyumba ndani na atakacho angepewa. Ndio Nabii Allah Yusuf akanena, nilijaribu kuikontroli nini, lakini najua na nyinyi mwajua an-nafsu, tena hakunena yaamrisha, ametumia ismu mubalagha, Waarabu wanaita yaamrisha sana, la amaratun, ndio ile fa'alun lima yurid. Kuna fa'ilun ni kufanya, kuna fa'alun ni kufanya sana.
Asema inna nafsa la amaratun bisu, na ndio baadhi ya mufassirina anena walaqad hammat bihi wa hamma biha, yani lau Nabii Allah Yusuf tutabakisha shahawati zake kabla ya kuweka akili na Zulaikha kwa hakuna akili, ilikuwa ni shahawati peke yake, wote walitamaniana. Laqad hammat bihi wa hamma biha, lakini huyu matamanio yake aliyafanya nini? Kama anavyosema mwenye Burda Albusiri, malli biraddi jimahin min ghiwayatiha kama yuraddu jimahu lkhaili bilujumi, nani atazirudisha kiwi cha hawa yangu? Wajua kiwi sio si kiwi ile kupiga viatu hapo. Kiwi Kiswahili cha Kiamu cha kale, fulani ana kiwi, yani mkaidi, si rahisi kukubali yangu. Asema mali biraddi jimahin min ghawayatiha, ni nani atakirudisha kiwi cha nafsi yangu na upotevu wake? Kama yuraddu jimahu lkhaili, kama kinavyorudishwa kiwi cha farasi au punda, bilujumi, kwa zile khatamu. Huwa ukizivuta humpigisha breki, ukizivuta zile khatamu kwa wale walio kupanda punda huwa nini Henry. Sasa hii nafsi pia sharti iwe na khatamu, ifanye nini? Itiwe. Sasa Nabii Allah Yusuf yake alikuwa na khatamu akaizilia. Zulaikha hakuwa na nini? Na khatamu, ndo akanena inna nafsa la ammaratun bisu. Sasa huyu khabithi huyu mmoja anasema mukitaka kudestroy family, tumiani hii weakness ya shahawati za watu. Sisi sote tumeumbwa ikiadia mbele ya mambo ya shahawati, we uko vizuri sana. Ehe, zitatumika vipi hizi? Mtajua nyinyi sasa. Freedom, sex ni haki ya kila mtu, kuuza jinsia ni haki ya kila mtu. Nani tena atakwenda kujenga family kwa raha hizi? Ha? Siku moja nilipokuwa nikifasiri Sura Tin, nafikiri mwaka wa 2002 au mwaka 2003 kama sikukosea, nikaja nikaieleza hawa na madhara yake. Kuna mtu akaniuliza suala, ustadhi, ikiwa hawa na madhara yake sampuli hiyo, kwa nini Mungu akaiumba basi tupoteze? Si umenielewa? Kwa nini akaiumba? Na suala hili hili linaweza kuja, kwa nini alimuumba Ibilisi na shetani na kazi yake ni kutupoteza? Lakini leo tumwate Ibilisi, nitaijibu hii hawa tu, na mtu aweza kuirudia kwenye CD ya Tini, nimeijibu kwa wewe. Hili ndio tatizo la mwanadamu la mtazamo finyo. Ule ndio uzungumza darasa ya kwanza na ya pili. Mwanadamu ana tabia kuiangalia mambo kwa angoli yake, na kila mtu akiangalia mambo kwa angoli yake atayaona kwa kulingana na yeye anavyofaidika ama anavyohasirika. Leo mfano kukatolewa tenda na county government au na national government kujengwe kipande cha hospitali mfano ghorofa 20, ni nzuri ama ni mbaya? Taban ni nzuri kwa sasa ukianzia hapa, lakini kesho itakapokuwa bulldozer hulia na wewe ndio uko jirani pale na nyumbani hakuketiki kwa vumbi kwa miaka miwili, wewe nyumbani hakuketiki, utaisomea halbadiri mpaka asubuhi ile project, kwa sababu tu wewe hulali uzuri, kwa sababu miezi 20 za 4 pengine ile project hujengwa pambizoni mwa dirisha lako. Sasa wewe utakuwa huiangalii tena, hii ni hospitali ya vitanda 200, watu 200 watafanya nini? Watafaidika, watalala. Wewe utakuwa huiangalia kwa kadri ya usingizi wako wa siku ile. Waiangalia kwa angle yako, utaibongo mateso ya kutuletea Mungu utaitoa kwa saa ilongia, sio? Hii ndio tatizo la nani? La mwanadamu. Kwa hivyo mara nyingi hizi hukumu zetu, poleni, hata hizi za kuwaunga wanasiasa zingi ni hukumu za angle hizi, nyingi. Nasikia bwana gavana ni huyu bwana, si huyu ni ule. Na mara nyingi ukizifuata ni kila mtu huangalia kwa angoli yake, amefaidika yeye wapi ama amedhurika yeye wapi. Lakini je, twaweza na mwanadamu aweza akijilelea kuyangalia mambo kwa angoli za mujtama zote, ile ya kuweka wewe Hesabu yako. Sababu mfano leo mimi nitawaambia, utasikia mtu humpinga mwanasiasa, ukimuuliza nimempigia simu kunishikia. Billahi alayka. Billahi alayka. Tuacheni masala ya dini. Wewe sisi tumemteua mwanasiasa kwa ajili ya kushika simu zetu. Hizi ndio haya ndio malengo. Basi itabidi kama mimi nikiamua kuwa mwanasiasa nikodishe kama watu 50, ninunue simu 50, wawe hawa ni wale personal sio assistant, kazi yao kuzipokea simu za wapigaji kura 60,000 walionivoti. Msaya mapema. Hizi ndio zipimo. Sasa utaona kwa nini hakunishikia simu yangu? Kwa nini hakunishikia simu yangu? Sio sababu ya wewe kumpinga. Lakini ndio tuko hivyo, tusiingie. Na kote kwa sampuli hiyo. Aendelea kunena huyo. Kwa hivyo mwanadamu ana weakness ya hii hawa. Sasa nyinyi ipigeni msingi wa maadili kupitia nini? An-nufus, lianna an-nufusa tamilu ila qat'i rawabit al-usra wal-iqtirabi min al-umuri al-muharrama. Maumbile ya mwanadamu apenda kukimbia majukumu na apenda kulalia kwenye raha. Angalia jamani, zitanga ziwili za mizani. Kimaumbile mwanadamu, kila mwanadamu hapendi majukumu na kila mwanadamu apenda nini? Apenda raha. Sasa muonesheni kwamba kuwa na familia ni kuingia kwenye majukumu. Kwa hivyo atafanya nini? Atakimbia. Na muonesheni kutokuwa na familia ndio ataweza kwenda klabu, ndio yeye ataweza kutukua mwanamke huyu, kesho atukue mwanamke ule, ni raha kwake. Hakuna responsibilities. So mkifanya mambo hayo mtaweza kuidestroy nini? Familia. Sijui mayaona ya mambo vizuri. Hapa ndipo utakuja kuziona kazi ya hizi klabu, kazi ya madanguro, kazi ya zote hizi, lengo lake ni kukuonesha raha ni huku. Ndio utasikia mtu leo barobaro wetu wengine hunena maneno haya, kumwambia mtu bado kuoa wewe. Ah, ustadhi, mimi nitaka tafashi za kuoa. Si ziko lugha hizi? Mimi nitaka tafashi za kuoa. Hakifiki hizo, alhamdulillah, kwa mwanawake upate. Poleni, lazima tunene maneno vile yalivyo, sio? Kwa wanawake upata free barabarani. Na nini mimi leo nenda nikaingia kwenye kujiangatisha mizigo na majukumu, na ule ataka kula na ule ataka kulishwa, mara kijana ni mgonjwa, mara nini. Hayo majukumu, achana nayo mambo ya familia. Hizi ndio fikra za zimezoingizwa na nani hizi? Masunia. Hao tunaita devil worship. Ndio fikra zao hizo walizozitengeneza. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nilipojibu mambo ya Hawa, kwa nini aliumba Hawa? Mwenyezi Mungu lao hakuiweka Hawa, hakuna angeoa. Na kweli wa mambo, kila mtu katika ule umri alioa alikwenda kuoa kwa kutaka kuzaa. Alikwenda kuoa kwa sababu ya kutaka kutengeneza familia. Msukumo mkubwa uliokusukuma kwenda kutafuta ile raha. Ukienda kama mtego umeingia tena. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu aliona kwamba haya masala ya kutengeneza familia ni majukumu, na yakiwekwa tu ni majukumu, kwamba hakuna sex. Mfano ilikuwa mfano wewe uende tuzenge mwanamke mketi pamoja umlishe, mara paa amekutolea kijana, mara paa amekutolea wa pili, wewe ulisha tu, ungelikwenda kama kutaga mayai ya kuku, ungelikwenda kuoa. Sasa Mwenyezi Mungu aliona ili akusukume wewe, mwanzo amekuwekea kile ukipendacho kwenye nafsi yako, wewe huenda ukitafuta kile, kisha kwenye kile ndo amekwambia ukifanya kitendo hiki kutatokea na kijana. Sasa wewe hubidi utukue yale majukumu kwa sababu ya ile raha. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa ukiniuliza kama Mungu alikuwa hakuiumba Hawa, watu wangeoana? Hakuna angelioana. Hawa wakarudi wakanena, inna nufusa tufadhilu tharthara fil maqahi ala alqiyami bitabiati al-usra. Hizi nafsi zapendezwa zaidi kupuzukwa puzukwa katika migahawa. Kwetu nitanena kwa lugha hii, zapenda sana kupuzukwa puzukwa katika mabaraza kuliko kwenda kutukua majukumu ya nani? Ya familia.
Uketi barazani bwana, nikitaka mpaka saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, hakuna niulizao, hakuna nini. Sasa ukiniambia ustadhi mambo ya kuoa, toka umenitia sasa saa 4 zangu nyumbani, natoka wapi, unaenda wapi? Huna tena freedom. Sasa sema wao, waleteni watu kwenye hizi raha, watakimbia kwenye nini? Kwenye familia. Isitoshe, hapana, wa amthalu haulai, watu kama hawa yumkinu iqna'uhum bilwadhaifi walmaratibi almasunia. Wekani sharia kwamba katika hini organization yetu ya masunia, memba ambao aweza kupata cheo kikubwa na kazi kubwa ni wale ambao watakuwa hawana familia. Katika qualification, katika organization yao ya masunia, kupata nafasi ya kupanda zeo ni kwa wale ambao hawana kitu, na wao maisha yao mara nyingi ni kwenye maklabu na ni kwenye mambo ya ufisadi na nini na uharibifu. Wayajibu ni lazima, aendelea na hotuba yake, an yulaqana haula, watu wawe hukaririwa. Swahili talqini ni kumkariria mtu neno hilo kwa hivyo, watu wawe hukaririwa bisuratin aradhiya, kwa namna ya kuwasherehea mataib alhayati alyawmia, matatizo ya mtu kuingia kwenye familia. Yani nyinyi saa zote oneshani kwamba familia mahala pa matatizo, familia mahala pa shida, yawe maneno hunenwa saa zote mpaka ijengeke kwenye fikra ya watu kwamba wewe kwenda kuingia kwenye familia, kwenda kuingia kwenye naru jahannam. Na minal asaf wamefaulu kiasi kikubwa leo. Wengi sisi haya ndio maneno tuyanenao asubuhi na mchana. Wa alaikum, ni lazima antanzi'u amthala haulai, hawa watakaokuja kujiunga na organization yetu ni lazima waamrishwe kuepukana min baini atfalihim, na vijana zao, wa zaujatihim, na wake zao, watakdhifu bihim, watupeni wao, ila maladhi alhayati albahimia, katika ziweo za maisha ya kinyama. Yani wabadilisheni, wafanyeni si binadamu, nani ni wanyama. Wallahi sentensi ya mimi nimeiandika hapa ni karibu mistari 4 ama 5. Yafaa kila mtu aketi nayo alichambue kila neno na angalie vile wanavyo implement na walivyofaulu. Hawa ni katika watu. Sasa tutakujaje wote hao makomunisti, secularism ni masunia, wameshakubaliana kwamba sisi kuweza kuitawali hii dunia na kuiendesha hii dunia ni kuidestroy nini? Familia. Lakini tutakuja moja kwa moja tuwaambie jamanini, vundani familia, hatutaki tena familia. Na nitakubali? Wanataka kukubali. Na zitu zingi wao walipokuja katika ulimwengu wetu wa Kiislamu kutaka kutupokonya, hawakuya moya kwa moya wakanena sisi tumekuya kuwapokonya elimu ya dini, sisi tumekuya kuwapokonya akhlaqi za kidini, sisi tumekuya kumfanya mwanamke hana heshima. Hawaji hivyo. Huenda wakatengeneza ajenda zingine za kuvutia, wakawaetea zile ajenda, ukija nyote mkazipiga makama, kumbe ndani ya zile ajenda wamepatika ndani sumu zao. Na wewe utakaokuweko katika jamii ukajaribu kusimama kuwaambia wenzako jamanini, hayo sio, utaonekana wewe ndio mpumbavu, wewe ndio mjinga, wewe ndio warudisha watu nyuma, na wewe ndio wakupigwa zita. Hey. Sasa wakaunda fikra zifuatazo. Wakaja watu kulingana na hali ya maisha, bila shaka maisha ni shida, watilieni watu fikra za family planning. Na hapa mimi nitaka kuambia kitu kimoja, mimi siko hapa kuzungumza kifikihi ni halali au Ni haramu. Mimi nazungumza kitu chaweza kuwa ni halali, lakini matokeo yake ya kijamii ni mabaya. Si kila halali hufanywa. Mfano, kuoa wake wanne ni halali ama si halali? Ni halali. Lakini halamuani jamii nzima, kila mmoja kaoa wake wanne, muangalie matokeo yake, kutavundika familia ngapi? Sijui tumeelewana vizuri. Kwani kila mmoja hataki kuoa wa pili hapa? Ah, hamtaki? Ala ule hataki inua mkono hapa. Kila mtu ataka, lakini kila mmoja hupiga hesabu. Yaani si mande ya wazungu ya Waswahili, usinoshe mito minazi ikafangaa. Sio usende kuunda zipia zingine zikafanya nini? Zikazama. Kwa hivyo kila mmoja hupiga hesabu, mimi na vijana, mimi mtoto mbali, mimi yao, hata basi tavumilia hapo hapo kwa mtuzi unaona kila siku tukutuku, sio? Kwa sababu waangalia maslaha ya nini? Ya familia yako. Sasa kila mtu ataka. Sasa wao wakaja wakasema fanyeni family planning. Katiwa kwa hoja tofauti tofauti. Na huja wakati kishika kasi, siku hizi mara nyingi hatuko kwenye mambo haya, mara kushika kasi ya ukimwi, mara kushika kasi ya mambo mengine, mara waweza kuona wewe kumeshika kasi family planning, family planning, huja organization za kilimwengu, watu kukaanda masemina na nini nini, ajenda. Jana nimewaonesha ardhi ya Sudani ikilimwa kwa pesa za Kuwait italisha watu milioni 210. Hakuna nchi tajiri ulimwenguni kama nchi za Afrika. Na kwa nini leo Waafrika mpaka wapewe misaada na wazungu? Kwa sababu kile wazungu wanaowapa Afrika ni zaka za wanazowajepea. Wazungu baada ya kuwajepea Waafrika milioni 100, zaka si ni 2.5%. Hutoa katika ile 100 waliowatujepea 2.5 akatuletea kwa jina la msaada wa Umoja wa Mataifa, kwa jina la mikopo ya World Bank, kwa jina la organization za kupambana na ndaa. Kama saa juzi kulitangazwa kiangazi na Kenya kuna ndaa, lakini dhahabu zote zilizoko Afrika wanazozijepa ni wao, almasi wanazozijepa ni wao, patroli na lapset si ya Mwafrika, si ya Mkenya, ya wao. Sharti watu wa yule hii patroli huya ikithibitishwa, sijui kuna kitu kimoja mimi nitaka mnitamani na mniandike. Yaani mara nyingine huwa tukipingana, mara nyingine tukikubaliana, lakini ukipita muda huwa tumetua, tutaka tuketi tuzungumze kwa makini. Hamu ya taamali nyinyi kitu kimoja katika ulimwengu wetu. Hapa kulikuwa patroli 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 patroli, fukuliwa fukuliwa fukuliwa, mara ikaenda mara kijana ikaja gesi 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 gesi, mara kinya lapset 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 lapset, mara kinya coal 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 coal, mara urudi patroli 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 patroli. Hamu ya taamali haya mambo nyinyi na nyaka hutupitia zikitutu. Ishu ya patroli ya huku karibu miaka 50 huzungumzwa. Mumesahau nyinyi hapa serikali ya Kibaki na Raila ya mkate nusu, wakawa hawatoki, wakiingia kukifanywa mitingi, tukianguliwa, hufukuliwa patroli, hufukuliwa hiyo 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 hiyo, mabeli haya hupita kama magari ya Uhuru yatengezao barabara. Inshallah itapatikana mwaka wa 2030. Ukipita wito kila siku unaona magari kutengeza barabara ya Uhuru. Tangu fuko sita maulidini kwa Mtume atuada kabisa, atuada si mfuko sita uno kule kwenye jukwaa la kwenye kuba la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuambia baada ya miezi 6 kuna nini? Kuna barabara. Kisha ikawa baada ya mwaka akatuambia mzitambulisho mtapoa, kama Moi alivyokuwa kila siku akituhalalishia mikoko, akiondoka mikoko haikatwi. Sijui na ya uvuvi wa usiku ni hivyo hivyo ama kweli si hayo. Haya matatizo ya kisiasa. Sasa wewe ukija ukiangalia hizi si project zetu, hizi nzao, watakuja watanyonya hapa, watanyonya. Kwani Somalia kuna mafuta mingi na yawezekana sasa hivi zita zote upigana Somalia, patroli hutolewa hutukuliwa.
Yawezekana bila shaka. Ndivyo Suria inavyofanywa sasa hivi, ndio Libya. Libya huibwa tu mafuta sasa yao, na wanaonunua ni kampuni za Faransa, ni kampuni za Uingereza, ni kampuni za Amerika, si mwingine anayenunua, na hununua kwa hao hao wanaowaitwa magaidi. Sasa huelewi hao wapigana na magaidi ama wafanya kazi na magaidi. Daesh, ISIS yani kizungu yarao wanaita Daesh, sio? Imeuza milioni za mapipa za mafuta ya Syria na Iraq, na ikifuatiliwa zote zimpita Turki, zimekwenda Ulaya. Kisha wao huunda jeshi baya kumpiga nani? ISIS. Kisha wakamwambia na Waarabu, nyinyi ndio mtalipa thamani ya kuwapiga hawa. Wao hula kwa huku, wakarudi wakala kwa huku. Ndio wazungu. Sasa family planning ni moja katika mbinu za kuambia kuvunda familia kistaarabu, lakini kwa lugha ambayo ya nini? Ya kistaarabu. Naam, napenda kunukuu maneno ya mwanachuoni mmoja, si wa kitambo, nafikiri amekufa yuzi yuzi huyo. Alikuwa Saudia pale, akiitwa As-Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Watu wa kwetu wamuiua sana, walikuwa hawatoki kwake, katika watu wa Maulidi. Ana kitabu chake akiita Adabul Islami fi Nidhami al-Usra, adabu za Kiislamu katika mfumo wa familia. Ana maneno tu kuhusu family planning, napenda kumnukuu nimalize darasa ya leo, kesho nitaendelea. Anena kathirun minan nas, watu wengi, la yufarriquna, hawatofautishi baina mas'alati tahdidi nasli kamabda'in min almabadi wa baina mas'alati tahdidi nasli kadharura shakhsiya. Sisi tunaipinga family planning ikiwa itakuwa ndio msingi wa maisha, anaonena. Sisi hatuipingi family planning ikiwa ni issue ya mtu personal na dharura yake. Kuna tofauti kabisa. Kuna wewe mkeo ana matatizo ya kuzaa, leo umekwenda umeambiwa huyu mwanamke ana matatizo, akitukua mimba atapata hatari, ana sukari, sijui ana yao. Hiyo ni personal issue. Asema Said Muhammad Ali Maliki, hakuna mtu atapinga issue kama hiyo, ni masala yako binafsi afanye, lakini kuiweka family planning kwamba ndio msingi wa maisha wa watu wote, mwenye uwezo asokuwa na uwezo, mwenye na maradhi asokuwa na maradhi, nenda mpaka mwisho, kwamba ndio itakuwa maisha, kwamba kama China kupitishwe sharia hakuna ruhusa ya kuzaa isipokuwa kijana mmoja. Asema ikiwa utazungumza family planning ni mabda, ni msingi wa maisha, hatukubaliani nayo. Ikiwa utazungumza masala ya family planning ni personal issue kwa sababu ya dharura ya fulani kwa kila mtu, hiyo itakuwa ni masala, si hatupingani nayo. Lakini sisi msingi wetu wa maisha ni tanakahu, tanasalu, takthuru. Maneno ya Mtume, owanani, zaanani na muwe wengi. Wakati umenimalizikia, na kwa nataka niingie kuhusu mbinu za ku destroy family zimezovishwa asali, ndani ni sumu, family planning, utoaji mimba, uzalishaji kupitia mashini ile wanaita chubil baby. Hizi zote ni mbinu za kudestroy nini? Familia, zina, kusambaza madanguro na masala ya masturbation, alada asirria na ashudhudhu ljinsi, kuhalalisha waume kwa waume na kuhalalisha wanawake kwa wanawake. Hizi zote ni katika mbinu za kudestroy nini? Familia. Na inshallah nitasimama na moya moya kwa ufupi, si kwa urefu sana. Kuna suala kabla sijamaliza, mengine nitayajibu kesho, lakini kuna suala fupi. Aniuliza ustadhi, nauliza huyu mama yetu Hawa yasemekana alitoka uwavuni mwa baba yetu Adamu. Vipi Adamu alirudi akamuoa?
Namuomba mwenye suala hili anisubiri siku tatu nimalize mada ya kuilinda familia. Inayofuatia ni asili, ilianzaje familia. Nitakuja kumzungumza Adam na Hawa. Je, alimuoa akiwa mwane? Na yale maneno yanenwayo kwamba kijana cha Adam wa asubuhi alikuwa akimuoa kijana chake cha jioni, ndivyo ama mvipi? Tupo vizuri sana. Si ziko zile fikra kwamba baada ya Adam na Hawa kuoana, asubuhi walikizaa kijana mwanamume na mwanamke, jioni wakizaa kijana mwingine mwanamume na mwanamke. Ule mwanamume wa asubuhi akimuoa ule mwanamke wa jioni, na ule mwanamke wa asubuhi akiolewa na ule mwanamume wa jioni. Je, mambo haya ni kweli na yakubaliana na misingi ya akili na sharia? Na ikiwa haya si kweli, basi walikiwaoa nani? Sijui tumeelewana vizuri sana. Ikiwa wana wa Adamu hawakuoana wao kwa wao, walimuoa mwana wa nani? Ukapatikana mimba. Tupo vizuri sana. Niko na mada inayoita aslul usra wa nashatuha, asili ya familia na chanzo chake, ambayo ni baada ya hili nizungumzao. Talijibu swala hili. Swala lingine tena, jana ulitupa mfano wa Finland kuhusu system ya elimu. Je, ni kitu gani ambacho chafanya sisi tusiwe kama wao? Nikimaanisha sisi, maana mimi mwanzo pia tumenena sisi, sisi ipi? Nikimaanisha sisi Waswahili ama Waislamu. Sisi Waswahili wa Kenya na Waislamu wa Kenya hatuna uamuzi kama Waswahili au kama Waislamu. Tuna uamuzi peke yake tutakapokuwa kama Wakenya tukawa ndani ya serikali, kwa sababu system za nchi hazibadilishwi kwa maamuzi ya kundi fulani, hubadilishwa katika zitengo za kutengeneza sheria, ni bunge, ni senate, ni nini. Siku tutakapokuwa twaweza kuathiri kule senate tukaleta system, hatuwezi tukawa kama tuna system yetu ya education, Mombasa kuna system yake ya education, Nairobi kuna system yake ya education. Hatuwezi. Naam, tunao uwezo kuigiza baadhi ya makabila yaliyoko Kenya yameweza kuishi Kenya, na ilipoona system za Kenya haziwafai wamechukua system za Uingereza na system za wapi, za Canada, kama jamii za Kikoja. Lakini je, sisi tuko tayari? Tuko katika organization na uongozi ambao tunaweza kuamua kutengeneza vitu zetu na tabia yetu, kuvunda chetu, kisha ndio tukaunda za watu? Haya ndio kawaida, ni ngumu sana. Ustadhi bibi, kuna ndugu yetu alikuwa ni mwalimu amekuja kusomesha hapa Safa Academy, alikuwa ameketi amevutiwa na alikuwa ameomba ataka kusilimu, amevutiwa na Uislamu. Kwa hivyo ningemuomba ustadhi, karibu tuko peke yako, muomba ustadhi Marco Omar amtilie Fatiha alafu tumtamshe shahada.
اللهم اهدنا بالهدى ومحمد الرسالة وعافنا من سواك.
Tafadhali.
اللهم اكفنا بقضائك وعافنا ولا عمل إليك. محمد المصطفى